Yes, mambo vipi Father Media, mambo vipi mtazamaji wa Father Media. Hii ni Kilindi Tanga. Ninavyokuambia Kilindi Tanga, sisi ni kama kawaida yetu tu tunahakikisha kwamba tunazidi kusafiri katika maeneo tofauti tofauti, lengo ikiwa ni kukujuza mtazamaji mambo yote yanayoendelea kwenye kona zote za kimichezo. Na leo Simba Sports Club yupo dimbani kucheza dhidi ya KMC, mchezo wake wa NBC Premier League, na hapa nipo kwenye kijiwe fulani, kijiwe maarufu kabisa ndani ya Kilindi Tanga. Nipo na wanamsimbazi kama unavyoona, jenzi zimetaradadi kabisa kwenda kuzungumza mambo mengi.
Okay. Sana nyama shwari kama kawa freshi.
Inakuwaje? Kama kawaida. Mbona mwanangu na vibe wakati mechi bado?
Mwanangu, si unajua sisi ndio unyama mwingi mwanangu.
Mwanangu vibe mapema yote hivi hata mechi bado.
Tunajua ushindi kama kawaida, si unajua mnyama tena ndio hivyo mwanangu. Sisi tukipiga
Kwa nini ushindi kama kawaida wakati kocha bado mifumo haijakaa sawa, watani wanasema?
Benchikha kabisa, wewe mwenyewe unamuelewa nini sio? Ana mfumo ambao amekuja nao. Maana tunaupiga tu kweli, tunaupiga mwingi.
Au sio?
Au sio?
Bwana ni aje?
Oya fresh kama kawa sana.
Kama kawaida. Fresh. Sasa leo hii bwana, kamera Father Media tupo hapa Kilindi Tanga kuja kupiga story na nyie wana Msimbazi, kwa sababu tunajua sasa hivi maendeleo ni mazuri, wana Msimbazi wenyewe mna vibe huku kwenye kombe la klabu bingwa mnasema wenyewe robo finali lazima, huku NBC pia mnasema lazima. Sasa kabla yote, leo mna mchezo dhidi ya KMC, mchezo wa NBC Premier League. Tuanzie hapa, kocha afanye nini kuhakikisha mnapata ushindi?
Kocha kwa mimi kama mshabiki wa Simba, mimi namuomba leo kocha katika kikosi atakachoanza nacho kwenda kupambana na KMC, mimi namuomba pale atumie mfumo wa 442. Unaona?
Yes.
Mimi pale namuomba kikosi chake ambacho ataanza nacho, mimi golini kama kawaida.
Kwa nini 4-4-2?
Kwa sababu pale ukiangalia mimi nataka ajaze viungo wengi katikati. Unaona? Hasa pale ndo waga tunasumbuka sana. Lakini kwa leo kocha kikaa makini, leo tunapata ushindi wa pointi 3.
Goli ngapi?
Tunataka goli kuanzia 6.
Wewe leo unaona goli ngapi?
Mimi leo naziona kama goli 8 hivi.
Ah, kaka, goli 8 kwa KMC.
Uhakika, kwa sababu sasa hivi mfumo ambao tunao sisi tunatisha sana.
Bwana mtazamaji wa Father Media, unajua mshikaji ana mbwembwe sana. Anakuambia leo goli 8. Sasa ngoja tusubiri.
Goli 8.
Sasa hapa pembeni yangu nageukia kwa shabiki mwingine wa Simba, kijana kavaa uzi kabisa, Visit Tanzania. Uongo?
Kimataifa.
Ni aje?
Fresh kama kawa sana.
Kama kawaida. Simba kindakindaki.
Unyama mwingi yani.
Huwezi badilika mzee.
Milele daima.
Leo mna mchezo mgumu kabisa dhidi ya KMC. Unaiona wapi timu yako?
Kwanza tukianza kwanza katika game iliyopita na Wydad Casablanca tumempiga bingwa mkubwa wa Afrika goli 2. Tunakuja NBC Premier League. E bwana we, leo kuna balaa zito.
Kwa hiyo nataka uniambie pale, yani ni piga piga, lakini sasa unajua jana kuna taarifa ambayo imetoka, uongozi wa Simba wametoa taarifa kwamba kuna baadhi ya viungo wenu ambao mnaenda kuwakosa kutokana na utovu wa nidhamu, akiwemo Clatous Chota Chama, lakini pamoja na Nasoro Kapama. Hawa hawatacheza mchezo wa leo kutokana na makosa ya kinidhamu. Hii kwenu huoni kwamba itawagharimu katika safu ya kiungo pale?
Cha kwanza ni watoe hofu washabiki wa Simba kwa sababu kuna game kama tatu Clatous Chama hajaanza kwenye kikosi na timu imeperform, unaona. Na ukisema kwenye kimpira yani nidhamu waga inafuatiliwa sana, unaona. Kwa kama mchezaji hana nidhamu, hata akicheza kama Ronaldo ni lazima asimamishwe kwanza, unaona. Alafu cha pili tuna kikosi kipana sasa hivi, tuna kocha professional, unaona, mpira anaujua. Mchezaji yote atakaoanza leo na wake ataperform.
Sawa. Bwana, mara nyingi tumekuwa tukizunguka hapa na pale, mmekuwa mashabiki wengi wa Simba, mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakimwimba Benchikha, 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 Benchikha. Kwa nini Benchikha?
Yule Benchikha kweli kumwangalia kwanza, yule ni msomi sio? Na ukiangalia mfumo kabisa ambao amekuja nao sio mfumo tena ule ambao alikuwa anatumia kocha aliyopita. Ukiangalia mfumo sasa hivi jinsi Simba ambavyo anacheza, anacheza kukaba. Yaani akishambulia alafu anarudi kwa wakati mmoja.
Sawa, sasa tuanzie hapa. Tunaona mpaka sasa hivi mpinzani wenu Young Africans anakuja juu na Azam pia yupo juu pale kileleni. Nyie bado mpo katika nafasi ambayo si nzuri ya kusema kwamba unaweza kuchukua kombe la NBC, lakini mzunguko bado. Timu yenu mnaiona wapi? Mwananchi atachukua tena ubingwa msimu huu ama Simba anaweza kupindua meza na kuchukua ubingwa msimu huu?
Sisi kama kawaida lazima mwaka huu Simba tuchukue ubingwa kwa sababu moja. Ukiangalia Simba ana michezo pungufu. Yanga ameshacheza mechi ambazo unajua kashatuzidi yeye, unaona. Lakini sisi hizi mechi zilizobaki tukishinda tunajua tunakaa pale Kileleni, lakini uhakika tunasema mwaka huu lazima kombe uhakika.
Au sio? Bwana shabiki wa Simba kinyonge sana.
Hamna kinyonge mwanangu, hakika.
Naona umetupia uzi wa Newcastle, sijui huu, sijui Juventus.
Hii Juventus.
Ni shabiki wa Juve.
Uhakika.
Lakini pia Msimbazi.
Msimbazi.
Leo ngapi?
Leo hizo mbili.
Onyesha kwenye skrini yetu pale.
Mbili bila mwanangu.
Mbili.
Bila.
Kwa nini 2-2 mwanangu? Kipi kinakuaminisha mpaka unasema leo 2-2?
Yaani mimi na mafundi kwa sababu sasa kuna watoto walioshaingia kwenye mfumo. Mtu kama Onana sio mtu wa mchezo. Kidogo kashaingia kwenye mfumo wa Benchika. Kwa leo mapema tu ina maana tunamaliza shughuli.
Nani anatangulia kushinda leo kwenye timu yako?
Onana anatangulia kupiga kamba.
Onana anashinda. Alafu anafuata.
Anafuata nani Kibu.
Mimi nitarudi tena kuzungumza. Kama ikitokea ulichotabiri ni hicho, Father Media tutakupa zawadi.
Haina shida, haina noma.
Au sio?
Haina noma mwana.
Sawa.
Oya mnyama,
Sasa
Tatu wanangu, tatu wanangu.
mnyama ni mwingi.
kwa hiyo wanangu naona mna vibe kabisa.
Oya uhakika isee.
Na kijiwe chenu kinaitwaje?
Hiki kijio ukaangalia, kijio jau hiki kinaitwa kijio jau.
Au si? Sema kwa sababu tuna shine kwenye screen basi.
Kijio jau hiki hapa mnyama.
Au sio?
Unyama mwingi.
Sawa sawa, mtazamaji wa Father Media, kama nilivyokujuza tupo Kilindi Tanga kabisa, huku tukiwa tunapuliziwa yale malashi yale ya Tanga, na nipo kwenye kijiwe cha wanamsimbazi hapa, lengo ikiwa ni kuzungumza kuelekea mchezo dhidi ya KMC, mchezo wa NBC Premier League. Nikwambie mtazamaji wa Father Media, baadaye nitarejea hapa kuzungumza nao mashabiki kujua Simba kapata ushindi wa goli ngapi. Jina langu naitwa Gervas Machaku, hii ni Father Media.